Wakitana mashoga, wakitana sijui nini. Mwisho wa siku Paulina kule alishindwa kuvumilia yale mambo ya nanio ya mali safi. Ilibidi ayakuja hayaeke hapo mezani. Diana Rose akakasirika. Kwa sababu hampendi ukweli. Hampendi ukweli jamani. Vitu viko vingi hapa ndani jamani. TikTok ni kubwa. Wakenya tuko wengi. Sometimes ukimwona mtu situation yake sio nzuri, kwanza mpatie time kwanza before muongee. Give that woman time. Leave that woman alone please you guys. Hey, kizungu nakwambia kime hey, nakwambia huku kupotea kwangu niko darasani nakwambia ninasomea kizungu. Tutapigwa matako wewe. Tutapigwa matako. Mpo. Leave that woman alone you guys. Kizungu. Kizungu wewe jamani, kizungu nakwambia wacha nimuongeze huyu anishike. Huyu anishike huyu. Huyu. Huyu mtu nimemshika hapo kwa mkono wangu. Haniingie vizuri kwa damu. Huyu leo ninakanyaga. Alafu napotea 3 months. Mpo. Mpo. Na you guys leo kuna birthday ya Mwakio pia msisahau kwenda kwa birthday ya Mwakio. You guys msisahau kwenda kwa birthday ya Mwakio. Leo ni birthday yake. Lakini Mwakio jamani wewe na wewe jamani unatuchoma. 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 Unawachoma maadui zako. Mimi si adui yako. Hao wengine unakwambia unawachoma. Na wewe mpendwa raha. Mpendwa raha. Juzi nimesikia umefungua live yako. Umeenda huko, ukaingia kwa setting yako vizuri, ukaona tu mtu akublock ni Anita. Unaniblokia nini? Unaniblokia nini?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hiyo ni chuki. Mimi Nyako wanamfinya. Nyako wanamchamba, tena namchamba na nikienda kule kwake ananiona kabisa nina comment pale na aniblock. Na ni kama aliambia mpaka moderator wake msiblock Anita. Kwa sababu gani? Huwa namchamba, nikimchamba na akili na nikimchamba nikimpatia mawaidha mazuri. Unamchamba mtu wakati unamchamba na mawaidha mazuri ya kumsaidia, lakini si kumchamba mtu na chuki. Ile analyzer ya nanio ya huyu Paulina, hapana. Leave that woman alone. Oh. You can kill that woman. Hata ile kumjibu mtoto wake vile alikuwa anamjibu. Na watu kama nyinyi ndio mnachangia vitu kama hizo. Mnampatia mtu depression. You give that woman depression. Just leave that woman alone, guys. Diana Rose, please, you are not a baby girl. You are not a small woman. You chambaring that woman kusema eti mnajaribu kumpatia ushauri. Hakuna ushauri mnampatia mwanamke. Huyo mwanamke mnazidi kumpatia depression. Huyo mwanamke mnazidi kumpatia depression. Mimi ninakwambia, ninawaambia you guys, mababa zenu walibaka huko nje wakati nyinyi hata mjazaliwa. Mababa zenu walikuwa wanalala mpaka na wanawake wa ukimwi wakati nyinyi hamjazaliwa. Mababa zenu walikuwa wanatumba mpaka mbuzi, kuku, mende wakati nyinyi hamjazaliwa. Jamani. Jamani. Mimi mtu hawezi kuja kuniambia eti anaweza mpatie Nyako advice. Which advice? Na unakaa kwa internet, kwa online 24 hours. Hata una time na watoto wako. You don't have time with your children. You don't have time with you to clean your body. You don't have time to shika shika your hair. You guys, Leave this woman alone. It is enough. You can kill that woman, please. You can kill that woman. Please, you guys. You can't analyze someone like that. That's why mkikaa pamoja alafu mkianza kuambiana kweli mnaanza kuchukiana baadaye. Ni kama Paulina na Diana Rose juzi, wakitana mashosti, wakitana mashoga, wakitana sijui nini. Mwisho wa siku Paulina kule alishindwa kuvumilia yale mambo ya nanio ya mali safi. Ilibidi ayakuja hayaeke hapo mezani. Diana Rose akakasirika. Kwa sababu hampendi ukweli.
Hampendi ukweli jamani. Eh? Eh? Vitu viko vingi hapa ndani jamani. TikTok ni kubwa. Wakenya tuko wengi. Eh? Sometimes ukimwona mtu situation yake sio nzuri, kwanza mpatie time kwanza before muongee. Give that woman time. Leave that woman alone please you guys. Hey, kizungu nakwambia hey, nakwambia huko kupotea kwangu niko darasani nakwambia ninasomea kizungu. Tutapigwa matako wewe. Tutapigwa matako. Mpo. Leave that woman alone you guys. Kizungu. Kizungu wewe jamani, kizungu nakwambia, nakwambia wacha nimuongeze huyu anishike. Huyu anishike huyu. Huyu. Huyu mtu nimemshika hapo kwa mkono wangu. Haniingie vizuri kwa damu. Huyu leo ninakanyaga. Alafu napotea 3 months. Mpo. Mpo. Na you guys, leo kuna birthday ya Mwakio pia, msisahau kwenda kwa birthday ya Mwakio. You guys, msisahau kwenda kwa birthday ya Mwakio. Leo ni birthday yake. Lakini Mwakio jamani, wewe na wewe jamani, unatuchoma. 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 Unawachoma maadui zako. Mimi si adui yako. Hao wengine unakwambia unawachoma. Na wewe mpendwa raha. Mpendwa raha. Juzi nimesikia umefungua live yako. Umeenda huko, ukaingia kwa setting yako vizuri, ukaona tu mtu akublock ni Anita. Unaniblokia nini? Unaniblokia nini? Unaniblock kwa sababu tumesema hatutakuchangia. Unaniblock kwa sababu nimesema ile nyumba yenye ulituonyesha kwanza haikuwa hiyo. Why you block me? Unblock me immediately. Unblock me. Unblock me immediately. Oh. Anita, watakupiga tumbo. Watakupiga tumbo picha. Weka mkono hivi. Watakupiga tumbo picha. Shughuli jamani. Oh, niko na beshi yangu hapa kando. Mpo. Habari ndo hiyo. Mpendwa Raha, tafadhali naomba uniunblock ama nikusuze. Uniunblock ama nikusuze. Usikuje ukadanganya watu hapa. Leo nadona huku, nadona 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 nyote. Leo nadona nyote. Alafu miezi mingapi? Minda tu. Leo nadona nyote. Sasa you guys, Mpendwa Raha alisema watu wa Mombasa hatunaga tutadidi. Ploti za Mombasa hazinunuliwi na tutadidi. Mpendwa Raha, unataka nikuoneshe yangu? Unataka nikuoneshe yangu Mpendwa Raha? Semeni ngwe. Semeni ngwe niwaoneshe yangu. Wewe utatuambia ile pesa ambayo tulikuchangia hapa ndani ulipeleka wapi? Utatuambia ile pesa tulikuchangia hapa ndani ulipeleka wapi? Utatuambia hiyo pesa ulipeleka wapi? Hatuwezi kukuchangia hapa, wengine waoshe matako, waoshe mikundu kwa wazungu, wateleze huko kwenye mastairs, tuje tukuchangia alafu ukuje uende ukatupigie nyumba za watu picha unatuambia ni nyumba yako. Alafu nyumba zenyewe unatuonyesha ukiwa kwa nje. Uko kule. Hata sio kwa ndani. Uweze hata ingia ndani ukatuambia jamani guys, hii ndio jiko yangu, hapa ndo mimi nalala, hapa ndo mtoto wangu atalala, hii ndio korido yangu, hapa ndo nitakuwa nafulia nguo, hapa ndo nitakuwa ninahara. At least ukatuonyesha vitu kama hivyo. Kwa nini ulikuwa uingie ndani? Maana yake ulikuwa unajua kukutwa na Msomali hapa atakupiga risasi ya kichwa. That's why ulini block. That's why ulini block kwa sababu nilikwambia ukweli. And I mean, I don't care about you guys. Leo na leo Anita, leo umeamua tu yani kuja kuchokoza watu. Unawachokoza. Unawachokoza. Ha, atanijua leo. Diana Rose. Hapo unashika. Hapo kwa Diana Rose. Mimi nikaja nikasema jamani guys, jamani, nilikuwa nimepotea kidogo maanake nimefelewa, babu yetu amefariki jamani. Kule kwa Diana Rose. Diana Rose alikimbilia hapo hapo, hata kungoja jamani nimalize kutoa matamshi yote. Akasema hapa hatuchangi. Hapa hatuchangi. Hatuchangi. Nikasema hewe Mungu wangu jamani. Nimekuja jamani kwa kufuta machozi jamani, mniombe pole jamani. Ha? Jamani. Jamani, unaposa zingine angalia mahali unaingiza mguu, utatoka na mavi. Angalia mahali unaingiza mguu jamani, ndugu zangu, utatoka na mavi. Nani mwingine? Nani? Lakini Nyako na wewe jamani. Nyako wewe sijuzi tu ulikuwa unatengeneza bedroom ya mtoto wako. Sijuzi ulikuwa unatengeneza bedroom ya mtoto wako wewe Nyako.
Umeshamaliza kutengeneza bedroom ya mtoto wako. Sasa umekuja unatuambia unadaiwa rent. Hakuna cha kudaiwa rent, unalipwa nyumba na serikali. Ulikuwa unataka pesa ya kuongezea kununua vitu kwa hiyo room ya Sara. Tunajua watu wenye akili kama mimi najua hakuna cha rent pale, ilikuwa ni pesa unataka kuongezea kununua kitanda cha Sara, cha nini anaitwa nani? Sara, ni Sara ama ni Sara? We know that. As a people like me with my maturity in my brain, yes, I know. We know that, yeah? We know that. Hii ile tabia yako ya kutembea na oxygen ya Amazon. Ulinunua oxygen ya Amazon ukawa unafunga kwa mgongo unatembea nayo mpaka huko unajivisha mapepo ya Amazon, ukija kutuambia wewe ni mgonjwa. Hayo ya maisha. Hayo ya maisha. It is time you to wake up and go for work. Because hata gift siku hizi hakuna. Gift siku hizi ni kidogo, you guys. Gift ni kidogo. Gift ni kidogo. Sasa ni wakati wa wewe kuamka uende ukafanye kazi. Lakini unajua shida nayo ni nini? Europe kuna kuwaga na kitu kama hichi. Europe kuna kuwaga na kitu kama hichi. Ukishazeeka zeeka umeanza kuwa na vinywele vyeupe vyeupe, kupata kazi ni ngumu. So hii nguvu yenye ambayo uko nayo sahi, tumia kwenda kutafuta kazi kabla hujaendelea kudidimia. Hey, Nyako, sasa wewe ndio ungekuwa unaenda Kenya. Unaenda Kenya, unatonesha uzito kama vile Mwakio anatonesha uzito. Mwakio na jamani wewe. Jamani. Saa zingine jamani Mwakio naye anatuchoma. Mwakio anapenda kutumiza mioyo. Tuweka tu hivi Mwakio ameshakurushia bomu lingine la video. Ukikaa hivi hey, lingine hilo. Jamani, unatumiza watu wa Europe wewe. Ongeza glasi Anita. Ongeza glasi. Na sim tap the screen. Nini nini? Sim tap the screen. Hebu angalia kwenye screen yangu nakimbia. Hey, people love me guys. Ooh. Geti zilisha guys. Sasa hakuna wakati wa kuacha kazi. Ukipata kanafasi unaenda ukafanya kazi. Nyumba ya Mwakio nakwambia, jamani. Nyumba ni nzuri. Lakini ni nyumba ni smart. Beautiful. Nyumba ya Mwakio ni beautiful. Alafu sitting room hiyo kubwa. Mwakio naye jamani anatuchoma, mara anatugeuza geuza matatu. Mara mataa blue ya red ya pinki mekundu meusi yote. Tafuta ni mchanganyiko wa bangi na nchiri. Kidogo nasikia weka weka wewe. Wewe kama taa hapo. Watu wa Europe jamani. Mtatuweka picha zetu jamani, sura zetu. Jamani, Mwakio wewe unajua kutumiza. Sasa mimi napenda sana maendeleo, you guys. Congratulations for Mwakio, by the way. Congratulations, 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 a very, very big congratulations. Mwakio, you did very good job. You did a very good job. Very good. Congratulations for that. And I want to see your enemies, how they speaking about you, how they speaking about bad about you. They have to show us the house. Wasituoneshe tu kwa ameketi kona moja hivi. Tunataka kuona kwenye mnakaa. Juzi nimesikia mwingine akisema Mwapembe akiambia Mwakio eti, hey, kama uko na pesa njoo ujenge Swiss ama ujenge Italy tukuamini. Anita, unasikia Marwana unapanda jamani, Marwana anapanda wanashuka. Jamani msipande sana hivyo jamani. Ai, Marwana ongeza glass, ongeza glass. Mimi namsikia Mwa Evan aka Mwambingu Samuela anaambia Mwakio ati if you have money you can come to Swiss and build in the house here. Nikasema he? Alafu watu ambao amewaeka hapo kwenye guest. Unajua Mwambingu aliingia live. Mwambingu aliingia live in just Mwakio yuko live na view 1000. Mwambingu akaingia live na yale mawigi yake kama mchawi. Alivyoingia live view ni moja, view ni moja. Mimi nikaingia tukakuwa view ngapi? Watatu. Niliingia na akaunti zangu mbili. Ya hii simu na hii yenye ambayo nimeingia nayo live. Mwambingu yuko hivi, anampigia nani? Anampigia shosto wake simu. Anampigia shosto wake simu. Anamwambiaje? Njoo live tukinukishe. Njoo live tukinukishe. Nikacheka nikasema ha!
Mwakio peke yake kule na view 1000. Wewe uko hapo unaita wenzako unawafuta kwa piga simu. Jamani, sasa tafadhali ungezima kamera kidogo na uka switch off hiyo microwave, eh? Tukakusikia jamani, Tukakusikia, tusikusikia ukizungumza. Unawaita kabisa kuja kusaidia vita, unawapigia simu akakwambia, da sasa mimi siko kwa nyumba, niko barabarani naenda supermarket naenda kunywa pombe. Chiki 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 chiki. Upo Swahiba. Hakuendi hivyo jamani. Mwakio akakanyaga. Wacha niwaambie kitu kimoja, you guys, the Malayas. Let me tell you something. Unamwona Mwakio? Mwakio mimi naye tunachambanaga kila siku, lakini huwa nampendaga Mwakio kutoka kitambo and she know that. Umeona? Akinikujia hata sasa nitamfinya matako na yeye atanifinya. Mwisho wa siku tunacheka. Umeona? Hatujawahi chukiana na Mwakio kabisa. Hata saa hii nikipata Mwakio mahali, anakatwa vijembe vya matako, nitasimamisha gari nipigane na hawa watu nimuokoe Mwakio. Siwezi mwacha aumie because I love that woman. Akinifanya namfinya. Hivyo ndo tunapelekanaga mimi na yeye. Mmesikia? So hiyo kuimaanisha kuingia wewe live mwa Even na kupigia mashosti zako simu kuambia mkuje, mumchambe Mwakio mkinukishe. Pale ulimuonesha Mwakio jinsi wewe ni mnyonge, alafu ulimuonesha jinsi wewe ni mjinga. Upo? Mke wa mtu nimemwona, mke wa mtu. Wewe tulia hapo. Tulia hapo na kufikia. Pigisha matiti kwa ukuta. Mpa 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 mpa, mna bahati hakuna ukuta hapa, ningekaja ukuta yote haya Samira kayanyonya. Wewe nitafunika matako, funika matako. Siachilie matako nje, nakwambia kama pumbu ya Gachagua. Upo? Yaani mnamuonesha Mwakio, you can't insult Mwakio the same same matusi from Facebook until hapa. The same same matusi. Love you for free, love you for free my darling. Hawezi tukana Mwakio the same matusi from Facebook 2018. 2018 mpaka sasa hivi kwa mamako, mtoto wako malaya, mtoto wako kuna mimba, mtoto wako amezaliwa, uko na mjukuu. Mmerudia hao matusi Mwakio uko na mjukuu. Wajukuu ni baraka. You guys, can we tell Mwakio congratulations amepata wajukuu. Hajakufa kama hajaona wajukuu wake. We can tell congratulations. Wewe mwenyewe ambaye unasema Mwakio yuko na wajukuu, wewe mwenyewe hujui hata kama watoto wako watazaa. Hujui kama utakuwa hai before upate wajukuu. Hujui. We pray everybody, watoto wetu watuletee wajukuu. We pray that is a blessing from God. How can you insult someone like that? Like this? That is the bullshit insult. Nakwambia, malaya. Unaacha nawapasha. Kara zangu mtoto wa kike ndo nimeingia. Upo. Yeah, upo. We, Mwaeven nakwambia. Mwaeven, nakwambia siku hizi Mwaeven amezeeka. Mwaeven amezeeka. Mwaeven nakwambia amechapa. Ni nini mbaya mama? What is the problem? Juzi nasikia mnasema eti Mwakio eti mnamuita Mwakio nguruwe. Semeni mna wivu. Maanake hata wewe Mwambingo wewe ni mwembamba kwa Mwakio. Wewe ni mwembamba. Lakini Mwakio ako na shingo ndefu kushinda yako. Shingo yako imeshikana na matiti. Afadhali ya Mwakio inaonekana. Amejimaintain kama mwanamke, kama mtoto wa kike. Amejimaintain vizuri, anajiweka vizuri. Anajiweka vizuri. Wewe Mwambingo nakwambia juzi ulifanya hivi filter ikatoka. Nikakuona nikasema mama zidi kuwa mengi kwa uso. Mwaeven, nini shida ni nini jamani? Shida ni nini? Can you tell me? I can help you with the creams za kutoa hizo vitu. Uzee. I can help you guys. Mwaeven, what the problem? I don't understand. Nilikuona nikashtuka nikasema mama yangu we, kama hii ndo ni uzee Mungu. Niepushe na yenyewe jamani. Nilimuona hivyo nikaona sura yake yani imekujika. Nikasema shabani, ni shetani gani hiyo imepita mbele yangu? Nikiangalia kumbe nilikuwa ni Mwaheaven. Nakwambia nilishtuka. Nilishtuka kumuona hivyo. That's why that woman she can't enter the life. Me by them kiniambia nitoe filter, I can remove the filter. I can remove the filter. But me niki remove the filter, fungua live to remove zote the filter. Me I am baby girl. I'm 35 years old. Mimi na 1991. I am baby girl. Yani nikashangaa. Nikimwona Mwaheaven vile anakaa maskini. The boss lady. Jamani, nini? The boss lady. To see the boss lady, the Mupararos.
Jamani, akaenda akakata manyama ya matumbo. At least akuwa na kashepu kale kenye ambapo Mungu hakumpatia, hakumbariki nako kashepu, akaenda akakatafuta kwa daktari. Badala ya daktari naye ampatie shepu nzuri, akampatia shepu ya mgongo. Akaenda akampatia nyama nyingi kwa mgongo. Jamani, nakwambia mwanamke wa watu anavaa, nakwambia pampers, nakwambia nne kwa matako. Alafu hajijuage hata na mavazi, akajua hii nguo nikivaa nitatokaje. Yeye anafinya nyama zote ndio zisionekane. Jamani, mawe mtoto wa kike jamani. So ungetumia hiyo pesa kwenda kutengeneza sura at least. Hey. Let just leave her. The next, hey, mke hey, jamani, nipe tano. Malaya. Malaya, niko na malaya hapa karibu. Mwa Even. Mimi nakuonea huruma. Nilimsikia jana Mwa Even akisemaje? Hawezi mfesi Mwakio, lazima wako kigurupu cha malaya wote. Tapeleka wapi jamani, mtoto wa kike? Nipe ukimwi nihangaike nao, ukimwi nihangaike nao, nipe ukimwi nihangaike nao, ukimwi nihangaike nao, nipe ukimwi nihangaike nao. Sivyo itakunyonga. Alafu unaongeza na glasi, piga tano wewe na wewe, amka. Unalala nini hapa? Nipe ukimwi nihangaike nao, ukimwi nihangaike nao, nipe ukimwi nihangaike nao. Sasa you guys, Unamtukana Mwakio, the same anakugeuzia kamera, anakwambia nionyeshe house tour yako. Nionyeshe house tour yako. Hamwezi address chenye Mwakio na waonesha. Hamwezi address chenye Mwakio na waonesha. You can't address that. Mnategemea wazungu ndo wawapatie. Mnategemea wazungu. Anyway, mwambie kitu chenye mimi nitakwambia focus. Jana nilikusikia ukisema marafiki zako wa ukweli huwezi taka wakuje kwa mitandao, unawaficha kama vile umeficha sehemu yako ya siri. Hivyo ndo ulisema jana. That means hawa marafiki zako wengine you don't care about them. Ni marafiki wa kusaidiana vita. Mimi nilikuwa kwa hiyo situation guys. Nilikuwa kwa hicho group chao. Tunapigiana simu, yani hakuna kitu maana tulikuwa tunazungumzaga na hao wanawake. Ni kupigana simu na kusengenya, yule alifanya, yule akaenda huko na nita hiyo live. Ngoja nikutumie, nimekurekodia. Hivyo ndo tulikuwa tunaishi. Nikaja nikasema this is bullshit guys. This is bullshit. Nikajitoa. Hata kujitoa yangu mimi huko kwao hawakupenda. Walikuwa wanataka nishawe maisha. Hivi bado ningekuwa niko na wao, ningekuwa the same hapo nikitukana Mwakio kila siku. Hiyo ni maisha, ni maisha kweli? Hiyo ni maisha kila kweli. Sometimes unajifanya mjinga, unasema can you guys we make peace and we move on. Na kama hutaki ku make peace, unamwacha mtu anaongea, akimaliza atachoka, akiona humjibu atachoka. Lakini nyinyi mko pale mnamdunga Mwakio kila siku kidole cha matako, alafu mkimdunga kidole cha matako anawashika mkono hivi anawanukisha, mnalamba. Mnalamba. Amumwezi Mwakio. Hata mimi kwa Facebook kutokea kitambo nilikuwa najua amumwezi Mwakio. Mimi mwanzo ndio nilikuwa nawasaidia kwa kuchambia Mwakio. Mwakio nilikuwa nampeleka mpaka nasema Anita umeniweza. Anita umeniweza. Nilikuwa nawasaidia tu ili kuwafurahisha. Lakini kutokea niwaache mnarudia matusi jamani. Mnarudia matusi the same same matusi. The same same matusi. You guys, I show. Oh, jamani. You can change your matusi. If you want to insult Mwakio, you can change your matusi. Hamwezi mtukana matusi the same kila siku. Hata watu wanajua mkiingia live ni kitu gani mtatukana. Yaani matusi yenu wameandika, wanajua akimaliza hili atamwambia hili, akimaliza hili atamwambia hili, akimaliza hili atamwambia hili. Tumeboeka na matusi yenu. Ndio maana mnacheza na viwawili. Ndio maana mnacheza na viwawili. You guys. Ndio maana mnacheza na viwawili. If you want to get viewers, eh? If you want to get viewers, change your location. Change your words. Yes. Hata mimi ningekuja live na the same story kila siku, people they get boring. Eh? Watu wataboeka. Eh? Watu watachoka na nyinyi. Eh? Anyway, Anyway, okay. Nasikia mke wa mtu. Mke wa mtu aka dada kama dada. Ili lazima nipige tafu, piga tafu Anita. Nasikia mke wa mtu dada kama dada aka Sakina wa Kitui, mjukuu wa Mwikali. Mwikali nasikia alikufa, nakwambia siku hizi nakwambia yeye Sakina anahangaika kama mchawi. Hajui ataenda wapi. Mke wa mtu nasikia urafiki wake na nanio na Sakina umeisha. Na mke wa mtu juzi alisema akimwaga unga huyo Sakina anamwaga mboga. Anamwaga ugali. Kwa hivyo Sakina ukimgusa tu hivi mke wa mtu anakuja kutifulia. Alichoka na urafiki wa kutumia shilingi 1500, shilingi 500, shilingi 200, shilingi 50. Akasema mimi urafiki huo siutaki. Unamshikilia mtu mpaka unadandia mavi yake, unashika unakumbatia, unaenda kunukia huko mbele, alafu mwisho wa siku anakutumia shilingi 1000, shilingi 2000 na wazimu. Na mtu anasema bosi kama bosi from UK, eh? Bosi kama bosi, sterling pound. Akitoka hapo anamtumia shilingi 20, eh? Shilingi 20 euro. Mwikali alichoka nakwambia, Mwikali nakwambia alikuwa anapewa shilingi 200 mpaka akakufa. 200 nakutumia. Ukiangalia kwa simu nafikiri kitu cha maana, shilingi 200 Kenyan shillings. Kenyan shillings. Bosi kama bosi aka Sakina wa Kitui, mjukuu wa Mwikali. Ukiwa na urafiki na yeye, alafu yani kwa mfano wewe yani hauna kakitu. Nakwambia atakudhulumu wewe, atajifanya anakupenda ndio ili ukae karibu na yeye. Wakati wa vita, toa nguo uingie kwenye maji, muogelee nyote kabisa, umtetee vita zake. Ukitoka hapo, unakauka mdomo wewe, yeye anaenda kupiga mienakeni yake huko. Akitoka kule kwa mienakeni yake, wewe umekaa hapo umekauka, hata soda hakununulii. Hata soda hakununulii. Akikutumia unasema hey, dada kama dada amenitumia hela. Dada kama dada amenitumia hela. Ukiangalia hivi hata itoshi kununua unga. Haitoshi hata kununua unga. Na venye Kenya maisha ni magumu wewe. Kenya maisha ni magumu. Kuwa na Sakina urafiki at your own risk. Ukitaka kuwa na urafiki na Sakina make sure kuna hela zako. Hapo utakuwa sawa. Lakini kama huna hela, wewe unataka tu kukaa na kutegemea watu, umasikini mbaya. Na huyo mke wa mtu amesema anamngojea huyo Sakina aka mjukuu wa Mwikali. Akimwaga mboga na mwaga unga, tena huo unga na utena mchanga ndani na mavi. Akoroge na mavi ya popo hapo ndani. Ukitoka hapo unakula unawasha mkundu mpaka mkundu unatoka nje kama mkundu wa shoga. Yeah, Anita, vuta bangi. Anita vuta bangi, vuta bangi zipande. Nini wewe? Sasa unavuta vuta bangi yangu wewe. Wewe tulia wewe. Tulia kijana. Tulia kijana wewe. Tulia nivute bangi. Niwaoneshe. Leo niko na wao wote hapa. Mpo. Anita vuta bangi. Nilikuwa nikivuta bangi zangu kwa Facebook vizuri, nimekaa nimetulia, lakini kutokea nimekuja hapa TikTok navuta shingo mpaka shingo inataka kuning'inia. Jamani. Mpo? Nasikia hiyo ndo habari, lakini Sakina naye pia ni kama inasemekana. Inasemekana Sakina yule nyanyake, yule nyanya Mwikali, yule Mwikali kutokea amekufa, alienda na nyota yake. Alisema simwachi nyota yangu mimi, naenda nayo makaburini. Akaenda na nyota yake huko makaburini. Ndo hivyo. Na kutokea nyanya amekufa nakwambia Sakina anahangaika. Sakina anahangaika mara huku amepigwa na mavi ya uso, mara kule amemwagiwa mikojo ya juzi, mara kule ameshashikwa matiti amening'inia chini. Alafu unajua ile matiti yake ni ya plastiki. Siku hizi namuona limoja limepanda juu zaidi, alafu lingine limeweza kuteremka chini. Nasikia ile la kuteremka chini hilo lilivutwa. Kidogo likatike. Unajua nakulaga vitovu vya watu. Kutokea nakwambia huyo nyanya akufe, alienda na nyota yake ya uchawi. Siku hizi nakwambia aende Kenya, kutokea nyanya amekufa hajaenda Kenya. Hajaenda Kenya sasa yuko na karibia miaka mitatu minne hajakanyaga Kenya. Alikuwa kaenda kila mwaka. Huyo Mwikali akiwa aenda amchanja, zidi kumchanja. Sasa unajua Sakina ni poko. Train by Dubai by train. Anaenda na chanjo kila siku akiongezewa madawa kwa mwili. Akienda malaya wote wanaachwa aenda anachukuliwa. Alikuwa anabeba. Akaenda kajenga Kenya nyumba milioni 3. Nyumba milioni 3 Kenya nakwambia, after 28 years in UK, bosi kama bosi. We, Kwani pesa za kuma ni kidogo aje? Mimi najua, mimi nasema hawa watu wa kuuza matako hawa wanakuwaga na hela. Sasa Sakina angekuwa na mamashoneti yake huko. Huyo Mwapembe huyo, mnamwona huyo Mwapembe? Mwapembe ako na akili by the way. Tunachambanaga hapa ndani lakini Mwapembe yuko na akili. Mwapembe ako na nyumba zake za kukodisha lakini ni za matope. You guys wacha niwapashe. Ni zake lakini anapata hela yake. Ni mjanja, alitumia akili ya matope, akajenga nyumba zake akazifunika na simenti zisionekane kama na matope, lakini kuna mahali alikuwa amejisahau, tuko na nyumba za matope. Umeona? At least huyo Mwapembe ako na nyumba zake za yale matofali ya matope. Tofali moja ni shilingi moja na sumni. Tofali moja yale ya mchanga yale. Tofali moja. Shilingi moja na sumni. Umeona? At least yeye alijenga hiyo. Haya, kitoka hapo sasa hii anakuangushia nyumba yake pale Mombasa. At least tunamuona. Watoto kidogo wanakuwa na akili. Unajua watoto kidogo wanakuwa kama Wakikuyu kidogo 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 hivyo. Watoto kuna akili. Hata kocha kisquadara chao hapo hivyo mwenye akili ni Mwambingu. Mwenye akili ni Mwambingu. Kocha kisquadara chao hicho. Lakini sasa Sakina nakwambia after hiyo miaka yote nyumbani hana lolote. Nikanyumba kake tu milioni 3 hapo alikajenga nakwambia na mabati yake ya mekundu. Na nini kingine. Basi sasa ingekuwa ni mtu yuko na manyumba yake ya kukodisha, anakaa tu anaambiwa hey, hii kuna hii imeharibika, kuna hii inatakikana, kuna hii lakini bado unaambiwa kama hujafa bado una uwezo wa kuendelea kufanya maendeleo. Lakini bosi kama bosi hakuna cha bosi akitoka hapo. Huyo Sakina anasema bosi kama bosi akitoka hapo. Leo ni siku uchokoze. Ehe. Akitoka hapo nakwambia na kesho ni Pasaka, siku ya Yesu Kristo. Ehe. Nikutubu ndugu yangu. Kutoka hapo nakwambia unajisawazisha vizuri, unamtubia Mungu wako vizuri, anakusamea dhambi zako zote. Upo? Nikusikia bosi. Mpo? Ehe. Na sasa akitoka hapo bosi kama bosi anazunguka kwenye box za watu anaambia watu, naomba unitumie shilingi 20 nitakurudishia $20. $20 nitumie $20 nitakurudishia. Na ni bosi kama bosi. Bosi kama bosi, bosi anakopa mbaya. Anakopa sasa baada hapo alipo amejaza madeni kila mahali. Nilisema leo so bembeleze maana hawa watu hata nikiwa na shida hawezi nisaidia na wajua, lakini mimi niliwasaidia wakifelewa kwa makwao, wakiwa na mashida na michango makwao, mimi sijawahi wasahau. Sijawahi wasahau, lakini ngoja mimi shida nipate uwaone hata mmoja. Mimi najibela nilikuja nikafelewa na babu yangu mwingine. Babu mzaa babu yangu mzazi alifariki na miaka 125. Yuko kwa YouTube, nendeni mkamtafuta, anaitwa aka Joseph Sharia Marekero, anaitwa hivyo, mkamtafuta huko mtampata, mtaona miaka yake. Ndio mjue kwetu tunaishi miaka mingi. Kwetu makaburi ni sita tu kutokea nimezaliwa ndio nimeyajua hayo. Sasa ngoja basi niwaambie. Nikamwambia Bella jana nimefelewa. Nakwambia Bella alinitumia 2 euro. 2 euro. 2 euro, yani 2 euro Kenya shillings 200. Ilikuwa ni 195. Hapo ndo nikajijaza nikasema, huu rafiki wa vita huo useno kimekupata, hawajitokezi, kila mtu yuko na shida. Mwambingu alikuwa shoste wangu, tunapigana simu. Mwambingu nakwambia, nikamwambia Mwambingu jamani nimefelewa na babu jamani, hata wanipatia hata pole. Hata pole. Mwambingu aliniambia jamani dadangu Anita tunajua tena ndo nimeanza kujenga. Yaani hapa nakwambia nimetuma na hela yote nyumbani, sina hata shilingi, nakwambia nilikaukiwa wewe. Nilikaukiwa na venye nilikuwa nimesema haya matanga haya, hawa lazima anunue mbuzi. Hata mbuzi hawakununulia, lakini hata namshukuru Bella at least yeye alinitolea hiyo, alinitolea shilingi 100 na 95 Kenyan shillings. Na tunaishi Europe guys, ndio hivyo, ndio hivyo. Nani mwingine? Jamani. Luiki. Luiki. Jamani, you Luiki. Nimekwambia niache. Leo ni siku ya nini? Leo ni siku ya nini? Na nataka wachangamke. Wachangamke. Luiki. Jamani mama. It is too much. Wewe ni msichana wa 33 years old. Nimekuacha na miaka mingapi? Miwili. Luiki. Mimi tu chenye ushauri wangu nitakupatia kwako. Hujazaa. Unajua unaweza tukana watoto na wazazi. Ukapatwa na malahana kwa mwili, ukashindwa mwili wako unaharibika kwa sababu gani? Kumbe ni laana za kutukana wazazi na watoto wa watu. Maanake wewe huna hata kiumbe hujawahi kukibeba tumboni kwako. Wale watoto ulitukana na wale wazazi wa watu wa makaburini uliwatukana bila kuomba msamaha. Your body is going to be like an elephant.
You can't say you hujazaa alafu tumbo imefika imefinika kuma, eh? Ati mwanamke hajazaa lakini akisimama tumbo imefinika kuma, haezi ona kuma yake. Hata akifanya hivi haezi ona kuma yake. Akiona kuma yake ni lazima aende kwa kioo, mahali kuna kioo, na hajazaa. Je, akizaa? Hebu niangalie. Ngoja. Unajua mimi nimezaa, eh? Jamani, nataka kuonyesha matako. Eh? Mimi nimezaa. Mimi nimezaa, but you can see me. A baby girl. You can see me. A baby girl. Nikatoto kangu kakuko kwa nyanyake. Nimekapeleka kwa nyanyake. Leo nimesema hii live lazima niingie. You can see me. A baby girl. Nika matako sionekana matako kama eh? You can see me. Tumezaa two children na tunajimaintain mili zetu. Tuna maintain mili zetu. Wewe hujazaa umekubali kuwa nguruwe? Eh? Hujazaa unakubali kuwa nguruwe? Mapumbo ya Gachagua. Gachagua unajua akiketi Gachagua hajogi kuketi vizuri. Akiketi amefungua miguu huku, unaangalia tu uzito wa makende. Ana makende makubwa. Hata sijui anabebaje kwa suruali. Kwani si mazito au madude? Makende mazito hivi, dude kama dude. Na mkumbuke huwa ni mawili, kila moja na kilo 5. Gachagua na makende mazito. Wa! Mimi nikipewa makende siwezi beba. Nikipewa hiyo makende siwezi beba. Na unajua ana makende kubwa, alafu kamboro kake ni kadogo. Mwangalieni sasa ameketi anafanywa interview, amejiachilia nakwambia iko hivi. Yuko hivi nakwambia anaongea alafu ana mdomo yule mtu. Ana mdomo mrefu. Na meno yake mekundu au meno ya yellow. Mtu yuko na hela lakini hata kwenda dentist, kwenda kuosha meno haezi. Ameketi ameachilia makende yake yote hivi na kamboro kake kadogo, kamboro kametokea huku kando hivi kameenda hivi. Alafu hapo katikati ni mapumbu ndio yamefura hapo nakwambia. Sasa bwana kenge naangalia na makende na yaangalia. Na ketiki naangalia ile makende. Alafu naangalia kale kamboro nasema ati huyu na anataka kuja kutuongoza sisi ni kwa kakamboro kama hako. Maana nasikia watu wenye vimboro vidogo, yani akili zao yani kidogo zinakuwa na upungufu fulani. Akili zao kidogo zinakuwa na upungufu fulani. Mimi wanamwangalia by the way guys. Mimi wanamwangalia Gachagua makende tu. Yaani akiingia tu interview, pap, makende direct. Ama akiona tunaangalia sana makende yake, ni kama naye siku hizi ameshaanza kutumaki, tunaangaliaga tu makende. Akiona amesha hawa jamani makende yangu tu ndo anaangaliaga, anaweka miguu anayabana. Sasa pale akishabana sasa, alafu anajisahau ameachilia, yamejifinya, ameafinya na kwambia amenyong'onyea hapo kwenye suruali yako hivi. We, mwingine naye amebeba. Huyo naye ako na mboro. Ruto, we Ruto ako na mboro wewe, akikushika yule aingize. Usipokuwa vizuri anakutoa mpaka mavi. Kuna siku nimeona Ruto naye ameketi alijisahau, alijisahau. Sasa ile kujisahau yake, nikapiga chabo. Nikapiga chabo vizuri nikasema, huyu alibarikiwa. Ile amebeba. Mke wake ana enjoy vitu. Vitu. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Luik, me I can tell you the truth. You can't stay like that. You can't stay like that. Wewe si mama, wewe ni msichana. Wewe ni msichana. Huwezi achilia mwili wako unakaa vibaya hivyo. Nimeona umeanikwa kila mahali na kuna siku aliamka juzi, aliamka tumbo imening'inia huku, iko huku. Alafu nyama za kiuno huku. Hizo huwa ni shepu za Wakikuyu by the way. Nyama za kiuno tu, hao alipewa, lakini zile zake ziko kubwa huku, hizi nyama za kiuno hizi kubwa zimening'inia mpaka huku. Wenzako wako busy kupunguza mwili. Sasa yeye mimi juzi alinitukania mamangu. Alimtusia mamangu huyu. Lakini sasa hebu angalia, mimi sina laana. Hebu angalia vile mtoto nimependeza, sina laana mimi. Mimi huwa nikitukana na tubu. Hata nikitoka hapa mimi lakini hapa sijatukana mtu. Sijatukana mtu. Hapa naongea ukweli. Hapa naongea ukweli. Punguza nani mwili. Hata bwanako anakudandije. Na venye Italiano wanapendaga wasichana wadogo wadogo. Bwanako anakudandije. Bwanako anakupandaje jamani?
Gym. She look bad. She's very fat. She's very fat. Fat woman. Eh? Fat woman. Alafu uzee. Uzee yake naanzaga napo kwa mashavu hapa hapa chini kwa pua hapa. Mwangalieni vizuri. Mm? Mwangalieni vizuri. Alafu anakaa kama mchawi. Eh? Anakaa kama mchawi. Eh, lakini depression unajua inaweza kuja na njia nyingi sana. Inaweza kuja kiakili, inaweza kuja ikaribu mwili wako ukakaa mashavu na vile akona kuga na kauso kingine kabaya. Mashavu iko huku. Anapasuka yule mwanamke. Yule mwanamke utokea nitukanie mimi mtoto wangu sitawahi mpenda. Sijawahi chukia mtu kwa maisha yangu, but that woman, I hate that woman. Mm? I hate that woman. The body is bodiless. Eh? You are bodiless. Mikono huku, mikono yake, mikono kama mguu, paja langu hili. Mkono peke yake, paja langu moja. Mm? Shingo yake siku hizi hata haionekani, shingo ilijificha. Shingo yake, Luike siku hizi hana shingo. Eh? Luike hata matiti, ile matiti tulikuwa tunajua yuko na matiti matiti. Matiti siku hizi imefunikwa na nyama. Siku hizi hata matiti haionekani, kicheche kinaonekana ni tumbo peke yake. Hmm? Matiti imemezwa na tumbo. Ah, you guys, you have to love yourself. Mm? You have to love yourself. You have to look good. Mwanzo kama hujazaa, make sure unakuwa mzuri, unajeka maridadi. You put good your body. Ukitembea mtu hivi, mtu anakuangalia hivi anasema yes. That's the woman I want. But ukipita mahali hata mtu akikuuliza how many children, childrens, ni children ama ni childrens? How many childrens do you have? You say zero children. Zero children. And you look like that. And you don't have children. Eh? You look like that and you don't have you don't have any children. Oh my God. Oh my God, you can't look like that. Eh? Me, I'm not bullying anyone. This woman insult my daughter anatombwa na babake. I will never forgive that useless woman. I will never. Mimi nimetukanana na watu wengi, tumetukanana. Ukinitukania mtoto na kutukania mtoto wako. Kwa hivyo hapo hakuna uchungu, maanake pia mimi nimelipiza. Lakini mtu ajazaa anakutukania mtoto wake ametumbwa na babake. Ah, huyo unaweza msamia kweli? Eh? Huyo unaweza msamia na anaweza zaa mtoto na mguu mmoja peke yake. Huyo yuko na laana nyingi sana. Yuko na laana mpaka kwenye kizazi. Pengine hata ni kujaribu kutafuta watoto, ametafuta amechoka. Mm. Pengine kizazi chake kina laana. Mungu naye akamwambia wewe hatukupatii mtoto maana unatoka na watoto vibaya. Mm? Huwezi, you never know. Mm? You never know. Mm? Maybe anatafuta watoto lakini amekosa. Nani hata anaweza taka hata kumzalisha jamani, mtu anakaa hivyo. Haya, ukizaa utakuwaje jamani? Eh? Ukizaa utang'oka paka meno, maana yake nasikia mtu akiwa mnono sana anang'oka meno, unakuwa kibogoyo. Eh? Eh? Nasikia ukinenepa sana, unang'oka meno, unakuwa kibogoyo. Mm? Eh? Angalieni watu wengi wale wanono wanono. Ni vibogoyo, hawanage meno za mbele na meno za chini, hawanaga meno. Hao watu wanono. Sababu zile gums hazitaki mtu mwenye ambaye yuko na mwili kubwa, huwa zinalegea zinaangusha meno. Zile gums zikijaa mafuta sana zinaangusha meno. Eh? Wachunguzeni, wengi wao hawana meno. Hawana meno. Mm. Mpo. Mm. Mpo ama mpo. Eh, mmenitapia the screen you guys. Oh, thank you. Kumbe mnanipenda hivi. Nitakuwa nakuja live sometimes. Nimeshakuja live yalinishinda siku hizi. Siku hizi nayo bwana. Kuna mambo mengi. Sasa hii nini? Eh? Ah bwana. Hii nini sasa? Hii nini sasa?
Hiyo yuko na birthday. Yuko na birthday. Twendeni tukapige barizi huko. Baadaye. Sawa sawa, eh? Chenye pia nitawaambia jamani, you guys, maintain your body. Maintain your body. Hata mimi nilikuwa nimenenepa nenepa. Mimi nimenenepa kwa sababu ya mtoto. Lazima nikule. Lazima nikule mtoto apate maziwa. But sijaparara. Me I'm look good, sijaparara. Charaza Muli. Muli amefanyaje? Muli naye jamani siku hizi anafukuzwa kila mahali. Ai, sijui nani alimroga. Sijui nani alimroga. Akienda huko amelengwa na mavi. Akipita huko amelengwa na mavi. Akienda kule yani kila mahali yani maskini. Malaya wa Ulaya leo wamelipwa kazini kulewa na kutoa nguo. Rafael Muli tunakumiss. We miss you. Tunataka urudi ule Rafael Muli tulikuwa tunajua. Hapa ni TikTok. You have to open your platform na kukaa na kutulia. Eh? Si kuzunguka zunguka kakangu. Punguza. Mwana nakwambiaga maana yake nakupendaga. Rafael Muli, unamwona huyu Muli? Muli Mwakio hata Minajibela. Mnamwona huyu Minajibela huyu damu yangu yani mimi na Minajibela hatuongee but yani nakuwa na ule spirit napendaga Minajibela. I have that spirit, I love Minajibela. But urafiki uliisha. Na yeye ndiye aliukata kwa sababu limchamba rafiki yake. Na mimi kigeugeu akasema leo kigeugeu mimi sitaki urafiki wake. Mimi nataka tukae kwa chumba kimoja, chupa moja, tu tuna wangu. Mpo. I am so. Hi darling. Malaya wa Ulaya leo wamelipwa kazi ni kulewa na kutoa nguo. Eh? Wameenda wapi Rafael Muli? Eh? We miss you. Sometimes huwa nakaa naangalia venye unacharazwa left left right left right center left right center. Wewe sura ya Rafael Muli mwenye mbele nilikuwa najua. Sura ya Rafael Muli mwenye mbele nilikuwa najua. Umechange sana. Sana. Yaani umekuwa ni ueleweki kakangu. Ah, lakini wewe si kakangu, wewe ni rika wewe si kakangu. Kama mimi ndo first born kwa mamangu. Kama mimi ndo first born. By the way guys. Niwaoneshe kitu. Taputapuni the screen alafu naoneshe. Mtap the screen alafu naoneshe. Nataka kumuonesha mpendwa raha kitu. Kama mtatap the screen nitaonesha kitu. Eh? Niwekee nyimbo hapa kwanza nikakojoe. Maana hapa mahali nilipo nasikia mkojo unanibaka. Mkojo unanibaka. Nionyeshe kitu, nimuoneshe mpendwa raha. Tumeketi hapa lakini tuna akili zetu. Na nionyeshe na hawa wengine huko nje wajue tuna akili zetu. Mimi I love maendeleo, napenda watu kuna akili. Napenda watu kuna akili. Mwanzo nikakuwekea mpaka na receipt. Nikuwekea mpaka na receipt hivi ndio ujue tuko na akili zetu. Na wewe Diana Rose. Diana Rose. Diana Rose. You are very beautiful. I like your body because you maintain your body very, very well. That is very good for a woman who care for her body. Like Mwakio's. Nimekusema leo kusema eti wanawake wenye mboko na wazungu wengi wao wameletwa na walikuwa wanapiga malaya ndo wakaletwa Ulaya na wazungu. Hapana. Huwezi letwa na mzungu kama hajakupenda. Mzungu hawezi kukuleta Ulaya kama hajakupenda. Mzungu akikuleta Ulaya amekupenda. Mtu kama mimi mzungu wangu alinipata dukani kwangu. Anakula ice cream pale, akawa akiniangalia dukani kwangu, ananiangalia, ananiangalia, mwisho wa siku akaja akajiingiza dukani. Mimi nilipata mzungu nilikuwa kazini kwangu. Nikiwa kazini kwangu. Na tulivyokuja tukakaa na yeye, tukakaa na yeye, tukakaa na yeye, tukakaa na yeye, Nikaja nikafanya nini? Nikaacha kazi. Maana yake nilikuwa nampenda sana na yeye ananipenda sana, nikaacha kazi. Akawa akinipatia mshahara wangu nikiwa niko kwa nyumba. Mimi kazi yangu ni kumtomba, anitombe, nimtombe, anitombe. Anilipe mshahara wangu mwisho wa mwezi. Mwisho wa siku akaniambia, baby, do you know what? I want to buy land for you near beach. Kenya kuna joto, nataka kuweka karibu na bahari ndio upigwe na upepo baharini. Akanunulia very bonge bonge la land. Bonge. Land la eka 7. Karibu na bahari. Yaani hicho kijiji chote mimi peke yake ndo niko na ploti kubwa kushinda watu wote. Majirani zangu wote. Mimi ndo niko na ploti kubwa kushinda watu wote. Can I show you my total deeds? Na after hapo akaniambia, baby, do you know what? I want to show you to show me if you really love me. Nikamwambia yes. Why not? Akaniambia I need a baby with you.
Nikamwambia really, nikajifanya sitaki taki, nikamwambia mimi sitaki mtoto saa hii, sitaki. Akanambia yes, you have to show me if it is really you love me or you want to use me. I already buy land for you. So you can show me if you really love me. Nikamwambia it's okay. Nikapona miguu dada. Nikakamua, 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 tukatumbana, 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 tukamwaga pamoja. Unajua mtu akiwa anashika yale mayai, mayai kwa mayai yamekutana, alafu kitovu kwa kitovu vimeshikana, mavuzi yanashangilia. We! Mavuzi yanapiga kayamba, yanapiga kelele, yanapiga kelele, mavuzi yana dancing, mavuzi yana dance, kitovu vinabusiana, Vitovu vimeshikana viwili vinabusiana, vinapiga na makisi, alafu koma na kende nalo, laenda nalo, laenda na unasikia ule utamu kaingia. Kashika mimba, kamshikia mzungu mimba. Mzungu akajengea kwa bahari. Upo. Upo. Kwa hivyo wengine hatukuletwa Ulaya na umalaya. Mimi mwanzo sijui umalaya nini. Mimi hata kilabu yenyewe siendi. Kilabu yenyewe mimi sijui kuingia kilabu ni nini. Ba mimi hata hapa Ulaya niko hapa Ulaya, huwezi niona tena nakimbia. Nani ananiambia nina hang? Ati nina hang. Wewe acha uchawi wewe. Nani nina hang cha ukweli? Nina hang cha ukweli. Wewe usiniletee uchawi wako. Usiniletee uchawi wewe hapa. Ati nina hang. Internet yangu iko maridadi kwa asilimia 100 na kimbia kukimbia. Mpo msituone wengine tumekaa hapa mkatudharau. Wengine watu kama sisi huwa tunaishi maisha ya kichokora, maana hatuna yale masifa. Kuna mtu sasa akiingia kwa restaurant lazima apige picha, aweke kwa online ndo aonekane alikuwa restaurant. Some people like me, we don't do that shit. Kizungu nacho kimeweza nilikuwa mdomo umeweza kuwa mzito jamani. Mdomo kwa umeweza kuwa mzito. Mdomo wangu kwa umeweza kuwa mzito. By the way guys. Wacha tu. Okay. Nionyeshe tutalidi. Nionyeshe. Au na tunawadanganya. Bonge. Bonge uliza watu wa TikTok wao kuna Sakina kuna Mwambingu. Mwambingu mwenyewe alinipigia saluti. Nataka nionyeshe. Tukienda tunashukia makwetu, hatuhangaiki kama wakina Nyako. Hatuhangaiki kama wakina Nyako. Tukienda tunashukia kwa ma compound yetu, ma compound ya eka 7. 7 acres. Security kibao. Wengine tumezoea kuishi maisha tu ya kawaida, hatuna majivuno. Hatuna majivuno, hatujui kuringa, hatujui kujigamba, lakini kuna mtoto maskini anakuambia akishika kitu kidogo tu hivi, we, anataka kuonyesha kila mtu, Mungu amembadilishia maisha. Wengine hatuko hivyo jamani. Wengine hatuko hivyo. That why mpendwa Rali ni block kumwambia jamani, usizingizie eti watu wa Mombasa, ukatuzingizia sisi watu wa Mombasa hati ploti za Mombasa haziuzwi na tutalidi. Nyo, uongo. Uongo hauna, ulitukula pesa zetu maana hata mimi nilichanga 800. Mimi nilikuchangia. Na kisima cha gorofa simwambie. Mwambie you know me guys. Me I can show you my documents here. Zimeweza kushika. Hoja ni tena nakwambia mpenzi, zimeweza kushika mpenzi. Ah bwana. Zimeanza kushika. Naweza kuongea vitu vyenye ambavyo havileweki. Me I can show you. I can show who I am. Don't see people we sit here and we think we don't have future. We have future Europe with Africa together. Tuko na maisha Africa na tuko na maisha hapa Ulaya. Na ni two term. By the way guys, ni two term. Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Tumeshazoea tukiketi hapa tunapiga makelele tunatukanana. Mimi mwanzo napenda maendeleo. Mimi nimesikia raha kumuona Mwakio, akona kwake. A very mature woman. Anachambana hapa lakini kule kando anafanya mambo yake. Hivyo ndo watu wanafanya. Mwakio anakuja anawachamba alafu anaonyesha maendeleo baadaye. Anawachamba anaonyesha ni kitu gani anafanya. Hivyo ndo sisi tunafanya. Tunawachamba hapa. Mnaona hata sasa nimeketi hapa ni messages zinaingia. Nimepata wageni 12. Wageni 12. Wanne wa Jerumani au wengine ni Wataliano. Mpo. Ndio mjue watu tuko na maisha yetu, tuko na maisha Kenya na Ulaya na haturingi. 10 bila break. Atakayemeza ameza, atakayetema ateme, kakunyilie mbali huko. We can show you our life, but sometimes we put our life private. Mimi nimezoea by kukaa kona yangu moja.
Wacheni you guys niwaambie kitu kimoja. Mimi kutokea kwa Facebook nilikuwa nakaa kuna mmoja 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 mmoja. Nilivyoanza kufungua live jikoni, walisema niko kwa engineer. Mimi by then nakuwa na maboyfriend wawili. Mmoja ni pilot na mmoja ni engineer. Na mmoja ni mwalimu wa university. Wasiwezi date mwanamume masikini. Mimi hata baba mtoto wangu si maskini. Mimi nimekuwa na kwangu when I was 20 years. When I was not 20 years. Nilimjua nilikuwa na 22 years. When I was 23 years nimekuwa na kwangu. Wewe umefika 35 kama mimi na una kwako. At 35 years you don't have house, you don't have nothing, you don't have children like Louis. You don't have a baby, you don't. People come insult me to tell me go and get married. Me to go to get married. Mimi naangalia makaratasi na mali. Siangalii madokumenti ya kuoana niweke hapo yenye ambayo hayatanisaidia. Wewe umeolewa uko na nini? Wewe umeolewa uko na nini? Ama unahangaika kama vile mchawi mwenye ambaye amekosa mahali pa kwenda kuroga swaiba. Kaa na mzungu mwenye ambaye yuko na hela. Mzungu mwenye ambaye hana hela muache. Especially kama umeletwa na mzungu Ulaya. Umeletwa na mzungu Ulaya yuko na hana hela. Chomoka. Tafuta mwingine. Ukiwa hapo hapo na yeye, nenda tafuta mwingine. Wa kukubadilisha maisha yako Ulaya. Mimi sikuja Ulaya kuja kuangalia gorofa za na magari ya wazungu. But alhamdulillah, nilimpata kijana wangu mdogo, mtoto mbichi. Mbichi. Mzee wangu mtoto mbichi, mimi sijaolewa na kibabu. Mimi mzee wangu na 1982. Huu mwezi wa 4 ndo anaingia 44. Mimi nimeolewa na kijana mdogo. Damu mbichi, haijaganda kwa mwili. Wewe wengine hapa mnakuja mnatukana watu na mmeolewa na wazungu, damu zimeganda kwa mwili, wanakuja kufa. Wanakalia siku zao za mwisho. Nyoo. Lakini hata jamani leo umeamua tu yani kwa kuwaingilia wenzako jamani, si vizuri. Upo. Wengine tukikaa hapa tumekaa na kwambia tumeketi na maheka 7 hectares tukiwa 23 years. When I was 23 years niko na ploti ya eka 7. Alafu security kibao. Gusa geti uone. Piga kelele. Na turingi. Kitaka tunawaletea mpaka makaratasi hapa, mpaka bei ya kununua. Tununue viploti va eka moja huko va shilingi 2000, va 200,000, alafu mkaja mkaringia watu hapa. Unanunua ploti milioni moja na nusu. Milioni moja na nusu. Karibu na bahari. Na bado hujajenga, hujanunua jiwe, hujanunua simenti, hujanunua nini. Wewe bwana wako hawezi kukuafodia hivyo. Atakununulia kale ka ploti ka shilingi 1000 euro. Anakuambia bibi tafuta kata kama ka plot nataka ka shilingi 1000 euro kana kutosha. Unajenga kanyumba kako hapo kama kale kama Mbingo anajenga pale Mombasa, hata gari mbili haziwezi ingia ndani. Mimi kwangu naingiza matrela kama manne. Manne matano hivi naingiza hapo ndani. Na nyumba kuna manyumba huko ndani. Alafu na zile gari ndogo zinaingia kama gari 18 ama gari 20, zile gari ndogo. Cheze na watu wewe. Mbona mtaki amkubali mkasema nita tuletee makaratasi? Mbona mkubali? Maana unajua nitawachoma. Mko hapo na masudo yenu nitawachoma. Kubalini niwachape. Na nilikuwa niende Kenya mwezi wa 8, lakini kwa sababu ya vita sitaenda Kenya mwezi wa 8 because I have to go with my children. Natakikana kupeleka mtoto wangu huyu mdogo na huyu mkubwa waende wakaona nyanya yao. Huyu mkubwa anajua kwao Kenya. But haka kadogo lazima nikapeleke nyumbani familia iende kamuone. Kakaachiwe baraka na wazazi wangu. Na mashangazi na wajomba na marafiki zangu malaya wakachie baraka. Umeona? Lakini sasa kwa sababu ya hivi vita vyenye vinaenda sitakuja Kenya. Naweza enda Kenya mwezi wa 8. Kawapiga surprise. Mimi si kama nyinyi venye mkifanya kitu mnapostia watu hapa ndani. Nikawapiga bonge bonge la surprise new. Na waangaliaga tu hivi na wasikitikia. Si mnajifanya nyinyi mnaekaga maisha yenu like mimi nawapiga na maisha yenye ambayo yani chenye ambacho hukutarajia ndo nakupiga na chenyewe. Kama vile mwakio nawatandika hapa ndani. Masenge nyinyi. Jamani nimeshalewa. Na unajua mimi siku hizi nalewaga na bibia moja. Niliacha pombe kitambo. Sasa siku hizi nikikunywa tu pombe kidogo tu hivi inanishika. Kidogo tu hivi inanishika. Na vile nilikuwa hii nitawapiga leo. Mpo? Hebu mtu atume invite anishikie live. Niende nikakojoa na niletee makaratasi hapa. Ndio mjue tunakuaga na mali zetu, tumekaa tu tumetulia.
Tumetulia, hatuna mbwembwembwe na maisha. Mimi ni mtu naenda kwa restaurant nakaa na familia yangu na sipigi picha nikaeka hapo kwa mtandao. Mimi hata kwa status yangu ya WhatsApp kuna watu nimewalimit hawezi angalia status yangu. Kuna watu nimewalimit. They can't see my status when I put my husband there with my children. They can't see, they can't see my status. You have a friend. Sema Swaiba, mambo.
Nani ankuudhi?
Nishikie live naja.
Ah, nenda. Nipo mimi.
Uko na nisije.
Ani, nani ankuudhi ani? Anita huyo mtoto na mali yake. Mtoto Mungu kampa. Kitako chako lote lako, lakini Anita hiyo chako. Anita sija akatoka na waoneshe majelas uko na nini Mungu kakupa, lakini usiwaoneshe.
Enzi mwisho ni miaka 30. Ama jenzi mwisho ni miaka 30, sije nikawa najebisha. Eh? Mimi nasema mwanamke yeyote mwenye anataka kuongea na mimi, ongea na mimi uko umeshika hii. Ndio kuja uniongeleshe. Msionage tumekaa tu hapa, tumekaa tumetulia, mkaona hatuna maisha. Tuko na maisha. Tuko na maisha. Mimi hata sina haja na ploti nyingine cause plot yangu ni kubwa. Imagine mimi Jamila nafikaga nyumbani kwangu, sifiki, kuna sehemu zingine hata huwa sifiki.
That's
Sababu my plot is big.
That's
Eh? My plot is big. Tena karibu na baharini. Eh? Wewe umenunua kiwanja huko na mzungu cha laki 1 huko huko maporini huko bali kuna majanki. Eh? Wanakuibia chupi kila siku ukianika kwenye nguo. Ukianika kwenye kamba. Me I have security, very big security. Naweza lala hata nikacha mlango wazi.
Anita wakanyaga nani kwanza? Ngoja niulize.
Kuna ng'ombe nyingine hapa Italy ilikuja ikanichamba juzi ikafikiria eti sijasikia.
Aha.
Eh? Na wakina Mwambingu. Mwambingu ameenda kanunua kaploti pale Mombasa, hadi sasa ndo anajenga. Tulijengewa. Tukamaliza na bado tunaendelea. Eh? Mwambingu pale kwake hata uweze weka gari mbili. Uweze weka hata gari mbili. Me I have big big compound. Mimi kwangu nyumbani kuna sehemu zingine hata sijawahi fika. Na niko na maisha. Tena mimi mtoto mdogo. Nyinyi wamama hata nyinyi sio kubishana na mimi. Eh? Kwa sababu nimekuja Ulaya juzi. Mmeolewa na sababu mko na watoto watatu, wengine hata watoto hawana. Yaani wewe umeolewa na mzungu kwa hapa Italy. Mzungu hata amekuweka kwa eh? Imagine niliona huyo mwanamke. Niliona huyo mwanamke kamera alikuwa amelewa. Kamera ilikuwa imetani juu. Eh? Nyumba juu imejaa mufa. Nyumba imejaa mufa, mzungu hata ana pesa ya kununua rangi kupiga nyumba rangi.
Wewe
Nyumba imejaa mufa. Mnajua mufa ni nini?
Mufa nini?
Mufa na wakati yani kama nyumba kule juu inatani black.
Ah, unasema nini? Wajerumani wanasema ni chemi, kemi.
Ah, hiyo nadhani hiyo.
We, hatari.
Sio mufa peke yake. Hi darling, my Nancy.
Hiyo ni hatari Anita, hiyo inaleta magonjwa ya kifua.
Hiyo kwanza ukiwa na watoto hiyo.
Yeah.
Over TV.
Ni hatari sana. Mtu anapata ugonjwa za mbavu.
Yeah. Huyo yantukana mimi na mimi nikienda kwa hiyo nyumba yake nashikwa na kifafa.
Na hiyo. Mungu wangu.
Yuanitukana mimi. Mimi niko na watoto wangu wawili. Alinichambia mimi mtoto wangu, akaniambia mtoto wangu ana tumbo na babake. Sijawahi msamea. Akaniambia mtoto wangu ana tumbo na babake. Akanitukania mamangu sijui analala na watu wa samaki. Yaani alinipatia kila aina matusi. Lakini ukinipatia matusi hapo, mimi wakati wa joto najipepeta mama, najipepeta. Na sijaolewa. Sijaolewa, sio kwenye mimi sina ndoa. Sijaolewa. Lakini nimekuwa vizuri. Nimekuwa vizuri. Ndoa nitaifanya pale mbele baadaye. Sasa ile nimeshatengeneza mali yangu vizuri, nimezeeka na jino moja kwa mdomo.
Na utualike pia Anita, hiyo
Nimeketi nitakuwa tuna meno ya kutafunia chakula.
Hapo ndo nitafunga ndoa. Kwa sahi damu yangu inachemka kutafuta hela na kufanya maendeleo nyumbani. Mtoto mdogo mimi mwenye ambaye tunaungana na my sister kumjengea mama yetu, tumweke mahali pazuri, bonge bonge la nyumba pale Mazeras. Watu Mazeras. Upo Swaiba? Endelea kutokana na wazazi wa watu, tunawatengenezea wazazi wetu wakiwa hai. Wewe hata kumjengea mamako kaburi ilikushinda. Miss Nice, wewe this time nikikuja lazima kuja airport kunichukua. That's my friend from Facebook 2018 until today. Mpo? Wacha teremsha pendesha nguo Anita. Sionekane kuma kama mapumbu ya Gachagua. Mpo? Titam. Zimeshika.
Gachagua na bahati.
Gachagua naye na makende makubwa. Ah. Makende makende. Mpo?
Tupo.
Sasa nikifika Kenya nikiwaonesha mali yangu msinyitishe total deed. Total deed yangu nakaga Italy. Siwezi iacha Kenya na sisafirigi na yenyewe. Inakaga ndani ya safe. Sawa sawa. Hapa nimeenda nikafungua safe nikawatolea nije niwaoneshe. Sawa eh? Sikae kwa nyumba ya kukodisha nikienda Kenya, nakaa kwangu nyumbani. Mpo? Nakaa kwangu kwa nyumba. Najipepeta. Unajua Mombasa kuna kuwaga na joto. Mwanzo hapa Italy wakati wa joto mwanzo pale mwezi wa 7 joto la chuma mpaka mkunduni, mpaka vazi la mkundu la kwa lekundu. Niko hivi nakwambia najipepeta matako. Najipepeta matako na total deed. Na for your information. For your information, nikifika miaka 40. Nikifika miaka 40 hivi. Hivi. Hey. Mungu atende miujiza. God bless me oh, God bless me oh, God bless me oh. Mungu wangu namshukuru kila siku yale makubwa anayoyanifanyia huwa namshukuru sana. Mtu mwingine unamkuta mwingine amekalia anaenda kunichamba amejenga kwa mamake. Kuna wengine walikuwa kinichambaga na wamejenga kwa ploti zao. Mimi mamangu anapanda gari anakuja kwangu. Ndugu zangu wanapanda gari wanakuja kwangu. Wewe umekaa hapo ukipanda gari unaenda kwa nyumba yako yenye ambayo umejenga kwa kiwanja cha babako na mamako. We, sione watu wajinga bwana, tuko na akili zetu. Jamani guys, followni magesti zangu. Wafoloni. Na mimi ninakuwaga na nyota. Niko na 27 viewers, 27 likes, nani likes. Niko almost 30 na kuna mwingine ameketi hapo, kuna yake moja. Kuna yake moja nakwambia amepiga nitapeni nitapeni the screen. Nitapeni nitapeni the screen, anamuongea mpaka shingo inakaa kama ambayo imetoka kuinua gym. Shingo imefura. Ameongea nakwambia mpaka mate yamemkauka, mpaka meno yanamcheza cheza mdomoni. Hakuna hata na mwenye anamtapia tapia. Inabidi achukue simu yake ya tu yuko hivi. Tap tap. Anajitapia tapia yeye mwenyewe. Lakini zimeshika. Mtoto wangu amelala. Babake ameenda kumchukua kwa nyanyake kamelala. Ameenda kukaangalia kamelala. Mpo? Jamila. Nikiwa niko Kenya, if someone ask me, show us total deed, waambie niliwaonesha hapa Italy.
Tupo, tupo sasa. Uko nayo nimeiona. Yeah.
Yeah. Nisisikie ng'onda ya mtu kiniambia tuoneshe total deed kama ni yako. Iko Italy, siendagi na yenyewe Kenya. Iko hapa kwenye mimi naishi. Sawa?
Mm.
Yeah. Kwa hivyo mpendwa raha aje atuoneshe yake na yeye. Nikamsikia kuna mwingine alikuja akaniambia, nikasema hey, kuna mwingine alikuja nikasema niko na ploti kwa karibu na bahari. Huyo mama nitamtaja nikiwa niko Kenya, simtaji sahi. Nitamtaja nikiwa niko Kenya. Alicheka, unajua ile kicheko kidharau, ule mtu yani kama ambaye amekudharau. Eti njoo nionyeshe kama uko na wewe umesoma, najua umesoma kuna akili. Lakini njoo nionyeshe yako hivi hivi hivi, unionyeshe kama uko nayo. Mlitudanganya mmenunua nyumba Ulaya, kumbe ni za kukodisha. Uje nionyeshe hivi hivi nikuamini kama ni mwanamke. Alafu next nawaletea mpaka receipt, niwaoneshe mpaka bei ya plot yangu yenye ambayo nilinunua nayo.
Mimi na mzee wangu alininunulia. Kwa hivyo mkisema wengine tuliletwa Ulaya na wazungu kwa sababu ya malaya, sikatai. Mimi sikuwa malaya. Umeona eh? Mimi siko malaya. Si kila mtu alipata ameletwa Ulaya na mzungu alikuwa malaya. Unaweza tu enda hata kanisani mzungu akakuona pale kwenye kanisa akakupenda, ni kweli?
Kweli kabisa.
Ama ukatembea mzungu akakuona akakumeza mate, mzungu akarudi nyuma rivers akakufuata
Anita, wala ta, Anita sikiza, wala sio malaya, weza uza machungwa hata huko bichi mzungu akakupenda.
na ukapata mzungu, ukauza vitenge kule baharini na ukapata mzungu.
Yeah. Na ukapata, yeah.
Eh, sio malaya, si kila mtu alipata mzungu alikuwa malaya. Kwa hivyo msitutukane ukasema eti hey, watu wengi ambao waliletwa Ulaya na wazungu ni malaya.
Yeah.
No, uongo.
Yeah.
Msitutukane wengine wenye ambao hatustahili hayo matusi.
Yeah.
Yes, mimi nilipata mzungu wangu nikiwa dukani kwangu nafanya kazi, nimeajiriwa na bosi wangu akakuja mwenyewe.
Nini?
Upo?
Si kila mwanamke tunamwona ako huku amkuja huku, wewe unafikiri ameuza hiyo. Ah, ah. Unaweza kutana na mzungu tu mahali akakupenda na akakunini basi na ikaingiana
Kabisa.
na akakupatia akakutafutia passport na akakupatia invitation na ukakuja ukaishi na yeye.
Kabisa.
It's normal. Lakini wale kuna wale malaya nao malaya kweli wako nayo kwa damu, wako huku waliletwa, lakini bado mpaka wanauza huku.
Alafu nakwambia wanauza kuuza. Wanabadilisha wanaume wa Kiafrika asubuhi, mchana, jioni.
Oh, oh.
Akiachana na huyu kesho kuna mwingine. Akiachana na yule kesho kuna mwingine. Mimi hautawahi niona na mwanaume Mwafrika. By the way guys, mimi nilikuwa mwisho wa kukuwa na mwanaume wa Afrika sasa it is 13 years.
Yaani wanakanyagwa kila kona. Unaona?
My boyfriend alikuwa ni Mkikuyu. Mwanamume mwenyewe hata alikuwa anipatia hata pesa ya saluni.
Unaona? Haya.
Nikampigia na wakati huo nilikuwa niko na kabambe ile simu ya mulika mwizi, nampigia, "Babe, unajua nataka kwenda saluni." Wakati huo bado mimi bado na akili za kitoto. Ananiambia, "I don't have money." Ati kila siku ananiambia, "I don't have money. I don't have money." Ah, nikachukuliwa na mama wa kwetu hapo nyumbani akaniambia, "Twende. Twende Watamu. Uko na mwili mzuri utapata mzungu. Na kwenye mimi nafanya kazi utapata mzungu hapo hapo kazini." Na akanipeleka na akanipatia kazi, na nikapata kule mzungu hapo hapo.
Haya, sikia sasa.
Akanipatia mzungu nikapata mzungu hapo hapo kazini kwake.
Anajuta mpaka ndrero.
Na from that niliachana na stori za Waafrika. Sijawahi tumbana na mwanamume Mwafrika kwa miaka 13 sasa hii. Na sina nyege za Waafrika, sina nyege za Waafrika.
Unaona?
Sina nyege za Waafrika. Mimi hata sasa hivi kwa mfano, nasema kwa mfano nikinunua dildo nitanunua nyeupe. Kwa mfano nasema kwa mfano nikinunua dildo nanunua nyeupe.
Na nitaniache.
Maanake nikinunua sausage nyeupe.
Watu wametubu ni pasaka.
Nimezoea vitu vyekundu vyekundu. Alafu mtu ameolewa na mzungu, umeolewa na mzungu, eh? Ukitoka hapo unaenda unapatia Nigeria mboro imesimama, mishipa imesimama, mishipa mikubwa, eh? Ukitoka hapo unaenda kumpatia bwanako kuma, eh? Bwana akiingia atafuta ameingia kwenye kisima, kwenye bahari, eh? Kimboro hakitoshei huko ndani, maanake ile shimo limepanuliwa hilo, eh? Atakufanyia mazuri saa ngapi, eh? Anaona nijengee kisima nyumba na wazimu. Mwanamke nilimpata alikuwa na kuma nzuri, sasa ni kisima, ni mtaro. Mm? Na wazungu wanakuwa na viboro vidogo.
We Anita, Anita, ushajua wale ambao wanaenda kwa Nigeria huwa wameshashibana na mabwana zao wazungu.
Mm?
Ushajua hivyo?
Mm.
Huwa wameshashibana, mna lolote ndani ya nyumba, ni ile watu
Si eti wameshibana guys, si eti wameshibana. Unajua nini?
vitu vingine haviendeki, havifanyiki.
Sisi wanawake ni kama vile wanaume. Wanaume kuna kuanga na wanaume kuna kuanga na mboro kubwa na kuna kuanga na wala kuna mboro ndogo. Pia sisi wanawake ni hivyo hivyo, kuna wala kuna shimo kubwa na kuna wala kuna shimo ndogo. Kuna mboro inaweza kukuingia wewe na kuna mboro haiwezi niingia mimi, nitasikia uchungu, utaona kama ambaye yani huyu mtu ananiingiza goti. Umeona? Na wewe ikikuingia uko sawa, hiyo ndo saizi yako. Sasa akitomana yule mzungu wake asikii kitu, inabidi aende akatafuta wanaume nje.
Hapo sasa.
Umeona? Anaenda kutafuta nje. Na akishazoea cha nje, unaambiwa cha nje ni kitamu kushinda cha ndani ya nyumba.
Kabisa, sisi ndio kama unaiba.
Akishaanza kula kile cha nje, ndo unakutana hata yani hawana amani kwa ndoa zao, hawana amani kwa ndoa zao. Mimi nikipita hivi mzungu ananikisi mpaka mtaro matako, ananiambia hebu chuchuma hapa nikukisi matako. Hmm? Yeye hata kitu ajui bwanake alimpatia mwisho lini, na wanaishi nyumba moja.
Nakwambia wanaishi nyumba moja kama mtu na ndugu yake, huwa ni normal, tunayaona hapa.
Ah bwana wewe.
Yeah.
Mimi namshukuru Alhamdulillah.
Ndivyo tu. Waishi mlee watoto.
Kabisa guys.
Ni hivyo.
Na wala anasemaga huyu Anita ni mzee.
Ah, mzee wa wapi?
Huyu Anita huwa ni mzee. Hebu angalia picha yangu ya kitambulisho hapa ndio ujue nilichukua kitambulisho nilikuwa na miaka mingapi. Unaniona hapa? Eh? Unaniona hapa? Mimi mtoto mdogo. Eh?
Si mzee.
Hebu angalia. Angalia vile kumeandikwa. Mimi mtoto mdogo. 19 hapa imeandikwa 1992 but walikosea wao wenyewe, mimi ni 1991. Lakini sasa miaka mingapi? Mitano nifika miaka 40. Nikifika hiyo miaka 40, my friends. Na paka mpaka mavuzi ino yakuwa meupe pepepe. Yakuwa mepepe. Nitafuga vuzi mimi, nitakuwa nalisonga rasta nikifika miaka 40. Na hiyo miaka 40 naongeza tena mingine mingapi? Mitano. Narudi zangu Afrika. Ulaya nitakaa nikifanya nini? Narudi mtoto wangu, watoto wangu wakishamaliza masomo, nitakaa Ulaya nikifanya nini? Nitakuwa nishazeeka, niko karibia miaka 50. Narudi zangu kwenda kufuga nguruwe, niuzie huko watu nguruwe.
Ah, miaka 50 ni sawa, nitaenda nyumbani.
Yes, lakini sasa unaona hawa ndugu zetu wengine wako hapa miaka 50, lakini bado wako hapa nyumbani hawataki kurudi. Nakwambia narudi Kenya kufanya nini?
Enda nyumbani unakuja wakuja tu sama tu peke yake.
Mimi napenda ile lifestyle sana ya Lady Jacqueline. Ile life ya Lady Jacqueline naipenda sana. Yaani ananipatia hiyo courage. Nikifika hii miaka narudi zangu nyumbani. Nikifika hii miaka narudi zangu nyumbani. Wameona venye Lady Jacqueline anaenjoy maisha Kenya.
Lakini pia ukiwa na watoto kama bado wanataka kukaa huku juu watakuwa wamepewa inheritance zao, watoto watabaki huku wamekaa huku.
No, no, no.
Unakuja unatembelea wajukuu.
Watoto nimesema watoto wangu wakishamaliza masomo watakuwa wako kazi.
Yeah, unakuja tu unatembelea wajukuu, Anita.
Mimi naenda zangu ni nawaacha huku wanatombana, wananiambia, "Mama, nilitombana nimepata mtoto, njoo muone." Napanda ndege wangu.
Unakuja kuona wajukuu alafu unarudi nyumbani.
Wanakuja na maboyfriend zao na mabwana zao, wako na nyumba zao Kenya. Hawaji kulipa rent, wako na manyumba zao Kenya, nyumba za wazazi wao. AKA Anita mnuka kitovu ndo mimi mjini nimefika.
Anita mjukuu wa nyanya.
Endeleeni kutukana watu. Endeleeni kutukana watu. Tunajipepeta na mali zetu hapa. Tunajipepeta na mali zetu.
Naona kabisa.
Mpo. Tunajipepeta na mali zetu. Very soon nakwambia, huu mwaka nilikuwa niende Kenya. Lakini hivi vita vinanitishia wewe.
Kuna vita vya huko nyumbani?
No, no, nyumbani. Hivi vita vya hivi nani venye ambavyo viko sahihi.
Eh, hivi vinashtua kila mtu,
Ah, mwanzo mpaka hivi itaishe ndo tu watu waende nyumbani.
Yeah, hata kuna agencies zingine za kwenda kulipa tikiti ya ndege wamefunga.
Yeah, wamefunga.
Alafu saa hii ukisema watakwenda Kenya wanakulipisha tikiti juu ndo ili ushindwe.
Nini ndege nyingi
Useme hapana, wacha ningojee kwanza. Yeah. Lakini kama sio hivyo, ningeenda nikawapiga bonge bonge la surprise ndio mjue jamani, kuna wengine jamani hatupigi kelele kwa mitandao. Tunaoneshaga yani tunawasapigaga surprise.
Kuja na
Tunawapigaga surprise. Mimi mzee wangu hakujenga Kenya you guys, nyumba ya kukaa ni nyumba za biashara. Nyumba za biashara na bado tunaendelea kujenga nyumba za biashara. Nimwambia mimi plot yangu ni ya eka 7. 7 acres. Sasa plot ya eka 7 wewe unafikiri ni kubwa kiasi gani? Inafaa kuingia nyumba ngapi pale ndani?
Ni kubwa.
Watu waache kudharau watu hapa ndani. Ishini na watu vizuri. Wengine hatujui kuringa. Acha niwaambie kitu kimoja. Kuna binadamu akiingia kwa hoteli saa hii atapiga picha wapostie.
Kweli.
Anita msalimie Latifa. Ah, bwana niache. Wewe mwenyewe ndo Latifa mwenyewe. Wewe mwenyewe ndo Latifa mwenyewe. Tumekaa niko na muda mrefu sijazungumza na yeye but umenikumbusha nitakatafuta kadada kangu. I love her so much. That Latifa mwenye ambaye unaona mtu ameandika hapo Latifa, salimia Latifa. Mmeona hiyo comment?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.